Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, Paula Kajala na Fahyma bana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake ameposti picha za wawili hawa, ambapo leo bana ni siku kuu, yani ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, yani happy birthday kwa wawili hawa. Walizaliwa tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, tarehe 7 mwezi wa 7 bana, 7/7. Unaona bana, Fahyma na mke mwenza bana wamezaliwa siku kama ya leo, na Mange Kimambi bana amekuja na kuwawishi na watu mbalimbali wamewawishi, lakini ameweka picha ambazo ni konki sana, picha ambazo wako kila mtu kwenye pozi lake, mmoja akamwekea A, mwingine akamwekea B, ambapo Paula Kajala alikuwa ni A lakini mwingine alikuwa ni B. Unaona bana, lakini akaandika ya kwamba Fahyma na Paula ni mtu na mke mwenza, kumbe wamezaliwa mwezi mmoja, yetu macho kuangalia hayo mashindano ya photo shoot hadi sasa nani kaua kati ya A au B? Mpaka muda huu tunaozungumza bana, nani kaua kati ya A au B bana? Na sisi tukasema ngoja tusogeze picha hizo hizo alizoziweka Mange Kimambi ili kila mmoja aweke komenti yake hapo chini. Unaona bana, kati ya A au B. Paula akiwa amekalia kiti safi kabisa. Kiti hiki kinakaliwa na Queen, lakini Fahyma na yeye akiwa kwenye pozi nzuri sana. Unaona bana, na sisi tukaona bana tusio wachoyo wa fadhila, ngoja tuwasogezee Wanasafi Online ili waweke komenti zao. Lakini katika ukurasa hii ya Mange kuna jumbe mbalimbali ambazo watu waliweka komenti zao na sisi tukaamua kupita nazo bana. Watu ambao waliweka komenti zao ni kama huyu hapa alianza kwa kusema, unaona bana, huyu alianza kwa kusema ya kwamba Fahyma bwana, Fahyma bana ni mzuri bana. Kwa hiyo Mange hii nayo unaona bana, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo Mange hapo na penyewe unataka kuanzishe mada wakati ukweli unajulikana bana. Wakati ukweli unajulikana. Usimlinganishe Paula na vitu vya kijinga kama Fahyma. Fahyma hafiki hata robo ya uzuri wa Paula. Kazi ni kuedit tu. Paula bana ni mzuri haswa. Lakini Paula wao so beautiful. Lakini huyu hapa alikuja akasema tatizo la Fahyma ana edit sana picha mpaka inapoteza mvuto. Tatizo la Fahyma bana ana edit sana picha mpaka inapoteza mvuto bana. Unaona, usimfananishe Paula na vitu vya ajabu wewe. Usimfananishe Paula na vitu vya ajabu wewe Mange. Usimfananishe Paula na vitu vya ajabu bana. Watu wamekuja wakasema Fahyma ni fire. Fahyma ni mzuri bana. Huyu alisema Fahyma ni fire, akaweka emoji Fahyma kisha ni fire, akaweka emoji za moto. Unaona bana? Lakini Fahyma kaua, Fahyma kaua sana. Lakini hivi hizo photoshoot huwa wanalipwa? Hivi hizo photoshoot huwa wanalipwa? Paula more beautiful. Lakini huyu hapa alisema Paula ni more beautiful. Lakini huyu hapa alikuja akaweka malalamiko yake. Unaona bana, akasema ya kwamba Paula mzuri bana, Fahyma bwana. Unaona watu wameweka A B nyingi sana, unaona bana. Lakini na sisi mpenzi msikilizaji tunawatakia wawili hao siku njema, siku kumbukumbu ya kuzaliwa njema. Happy birthday kwa kila mmoja, Paula Kajala na Fahyma Vani bana, wote muwe na sikukuu njema. Sikukuu yenu iende vizuri, siku yenu iende vizuri, siku yenu ya kuzaliwa iwe poa, iwe bulbul, msherekee na watu ambao mlikuwa mmewatarget. Muwe na siku njema sana. Umeongeza mwaka, umeongeza mwaka, hongera. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuongeza mwaka. Na wewe mpenzi msikilizaji, watakie kila mmoja kwa nafasi yake. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, nani ni mkali, na unawatakia sikukuu njema, siku yao ya kuzaliwa iende poa bana. Weka komenti yako hapo chini ili tushare mawazo mimi na wewe. Asante.